Tunafanyaje? Tunafanya naomba mfanye hivi waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Msukuma, Mheshimiwa Msukuma,
Tuna imani na Samia.
Mheshimiwa Msukuma, Mheshimiwa Msukuma, Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Msukuma, magoti na sarakasi haviruhusiwi humu ndani, ni pamoja na kuimba hairuhusiwi. Kwa sababu waheshimiwa bunge, ili mbunge mwingine aweze kuzungumza lazima mimi niwe nimemuita. Sasa wewe ndio utakuwa umemuita ili akusaidie kuimba wimbo, kitu ambacho hakiruhusiwi. Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage, alafu mtoa hoja ajiandae.
Naomba kuunga mkono hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Zainabu Katimba kufuatia tuzo aliyoipata Mheshimiwa Rais kwenye kuimarisha au kujenga miundombinu. Lakini nikushukuru na wewe kipekee kwa kutaja jina langu na baada ya kulitaja ukanitamka nikiwa wa mwisho. Matokeo yake nitakachosema hapa ni message nilizotumiwa na wanajimbo wa wilaya ya Muleba, Muleba kwa ujumla, na nyingine nikurushia wewe. Mheshimiwa Spika, Muleba wanasemaje kwenye tuzo hili? Wanasema jema lolote lililoshindikana katika nchi hii sasa kwa mama litatekelezwa. Hiyo ni Muleba. Jema lolote katika nchi hii, jema lolote lililofikiriwa na likashindikana kutekelezwa, kwa mama litatekelezwa. Mheshimiwa, Muleba ni kubwa, ni kubwa mno. Wanasema Mheshimiwa Rais sio kwamba amejenga barabara, amejenga barabara kule ambako watu hawakufikiria. Ukienda Muleba kule ambako watu hawakufikiria, alipopaona Mjerumani Muleba kuna barabara. Amejenga barabara katika kata ya Kamachumu na Ruanga kupita Kiara Buramura, ameshuka akaenda chuo cha elimu Katoke, akajenga barabara mpaka Ziwani Kamugaza. Wanasema Muleba Madarena amejenga barabara, wanasema Kiamioro amejenga barabara kwenda Kimea, Kumuriza mpaka Kashebuko amejenga barabara, Kimbugu amejenga barabara, Mheshimiwa Rais amejenga barabara Kakindo mpaka Maziba, amejenga Mayondwe mpaka Bugasha, amejenga Buramura, amejenga Kiamiorwa. Mama anafungua barabara, anakwenda kule ambako watu hawakufikiria. Mheshimiwa amejenga barabara kwenda Ngenge zaidi. Wamenambia mama wanaposema ni wagandagaza. Wagandagaza maanake nini? Ukimuona mtu analia ukampangusa machozi unaitwa wagandagaza. Anajenga barabara kwenda Rutoro, anajenga barabara kwenye kisiwa cha Bumbire. Mama anafanya mambo tofauti, lakini yale yale yaliyozoeleka. Wananchi wa Muleba na Kagera kwa ujumla wanampongeza na wasema mama, isifike mwezi wa 10 hujafika, haya matatizo madogo madogo haya ya ardhi yatakuwa yanakuja, uje msherekee, mkumbuke baba wa taifa wakati unazima mwenge. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite Mheshimiwa Zainabu Athman Katimba, mtoa hoja, aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, azimio hili limechangiwa na wabunge mbalimbali na kwa sababu ya muda sitoweza kuwataja majina yao, lakini wabunge hawa wote kwa kauli moja wamepongeza sana tuzo hii aliyoipata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa kutambuliwa kwake kuwa miongoni mwa viongozi 100 wenye ushawishi mkubwa duniani. Mheshimiwa Spika, lakini waheshimiwa wameenda mbali, sio tu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa umahiri wake kwenye miundombinu, wameenda zaidi kupongeza umahiri wake katika kuboresha sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, ikiwemo sekta ya elimu, Sekta ya maji, sekta ya kilimo, ambazo sekta hizi ndio zinaenda kuchochea maendeleo ya nchi yetu kwa kasi sana na kuleta maendeleo ya watu na watu ambao ni wale hasa hasa wale wa vijijini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kielelezo cha uongozi bora, uongozi mahiri, sio tu kwa Tanzania bali kwa dunia nzima. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameonyesha umahiri mkubwa sana katika kuboresha miundombinu katika nchi hii, jambo ambalo linaenda kuchochea uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha uthubutu kwenye kuendeleza na kusimamia miradi mikubwa ya miundombinu ambayo inaenda kuibadilisha Tanzania, miradi ya kuunganisha mkoa kwa mkoa, miradi ya kuunganisha Tanzania na nchi jirani, lakini ameendeleza miundombinu hii kama reli ya kisasa, yani standard gauge railway, barabara, madaraja makubwa nchini. Yote haya yanaenda kuleta mageuzi makubwa sana kwenye nchi yetu na kuchochea sekta mbalimbali za uzalishaji ambazo zitaenda kuleta athari chanya katika kijamii lakini kiuchumi. Mheshimiwa Spika, Watanzania tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Watanzania tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo, na vitendo hivyo ni kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake. Tufanye kazi kwa bidii, tutimize wajibu wetu tunaopewa kwenye dhamana tulizokuwa nazo. Viongozi wote wa kila ngazi tuwahudumie wananchi. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuwahudumia wananchi, na nchi hii itajengwa na sisi wote. Mheshimiwa Spika, lakini wananchi pia tuna wajibu. Tuna wajibu wa kutimiza majukumu yetu kama raia wema. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuishukuru sana benki ya AfDB, African Development Bank, kwa mchango wake katika mafanikio haya. Na tunaiomba sana, nichukue nafasi hii kuendelea kuwaomba sana benki ya AfDB iendelee kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu dunia nzima imethibitisha kwamba fedha tunazozipata sisi kama Tanzania tunahakikisha zinaenda kwenye maendeleo ya watu. Na sisi wote ni mashahidi kwamba serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, inasimamia matumizi bora ya rasilimali za taifa, inasimamia na inapinga ufisadi na inasimamia utawala bora. Kwa hiyo tunaomba sana wadau mbalimbali waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili aweze kuendeleza yale aliyoyaanza kwa kasi kubwa sana. Na sisi wa Tanzania tuendelee kuwa na imani naye, tuendelee kumwombea. Mimi nina imani Mungu ataibariki Tanzania. Naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Zainab Athman Katimba. Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Waheshimiwa Bunge, sasa kwa utaratibu wetu nitawahoji. Mheshimiwa Zainab Athman Katimba ya azimio la Bunge la kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa miongoni mwa viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani na kupewa tuzo ya mafanikio ya ujenzi wa miundombinu, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawapo.
Kwa hiyo walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, kwa umoja wenu niwapongeze sana sana namna mlivyoitikia hoja hii ya Mheshimiwa Zainab Athman Katimba ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mmefanya jambo la heshima kubwa sana kwa nchi hii, lakini pia kwake binafsi Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya za kuliletea taifa hili maendeleo. Maana kama isingekuwa wabunge wote mmesimama kwenye kuunga mkono hoja yake alipoitoa mwanzo, pengine kungekuwa na maswali maswali hivi, kumbe nchini kwake Mheshimiwa Rais wao wenyewe hawazioni barabara, lakini sisi huku AFDB tumeziona hizo barabara. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mmefanya jambo la heshima sana na mimi ninawapongeza sana sana sana. Lakini pia nimpongeze mtoa hoja Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kwa kuileta hoja hii kwa umahiri mkubwa sana ambao umeashiria kwamba Mheshimiwa Rais kazi kubwa anayoifanya na watu wanaompongeza pia ni mahiri kama yeye. Kwa hiyo nakupongeza sana. Waheshimiwa wabunge, mmezungumza mambo mengi na mimi naafikiana nanyi. Watu watakuwa wamepata picha na Watanzania pia wamepata picha kwamba pamoja na changamoto tunazozizungumza huku za kwenye maeneo yao kwamba zitaendelea kufanyiwa kazi, lakini juhudi kama taifa kuzitambua. Na kama duniani hapa tuko watu karibia bilioni 7.9. Katika bilioni 7.9 wako watu 100 tu mashuhuri, na katika hao 100 wamegawanywa makundi. Mheshimiwa Rais ni kati ya kundi la viongozi. Hao viongozi wa dunia nzima wako 23 tu waliotambuliwa mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu tunampongeza sana sana kwa sababu kuingia kwenye hiyo orodha ya watu 100 na kuingia kwenye hiyo orodha ya viongozi 23 si jambo dogo, kwa sababu viongozi wako wengi wengi sana. Na ninyi wabunge, lakini pia wananchi wanaweza kutazama waone viongozi walioko kwenye hiyo orodha au viongozi 23. Alafu wamtazame pia rais wetu kwamba katika hao 23 na yeye yumo. Ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu, na lazima tujue kwamba kazi nzuri anayoifanya hapa nchini wameitambua huko nje, na bila shaka sisi Watanzania tutaongoza katika kutambua hizo juhudi anazozifanya kwenye maeneo yote, kwenye maeneo yote. Na hapa wamezungumza baadhi ya wabunge kwamba bunge hili linao wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wabunge wa vyama vya upinzani, lakini kwenye hili tumeungana sote kwa sababu ya rais wetu namna anavyofanya kazi nzuri. Kwa hiyo niwapongeze sana waheshimiwa wabunge, na tutaendelea kufanya hivi kwa kweli, kutambua juhudi zake, kwa sababu na yeye si malaika, ni mwanadamu. Tukionesha namna ambayo tunatambua juhudi zake, bila shaka atatia bidii zaidi, na hivyo changamoto za wananchi wale tunaowakilisha hapa zitafanyiwa kazi kwa upesi na kwa wepesi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimetoa maelezo ya jumla kuhusu matangazo ya wageni, lakini wao wenyewe wageni wakija hapa wanaweza kuwa hawakusikia vizuri ama hawajamuelewa. Hivi spika hajajua kama sisi tuko humu ndani. Wageni wetu msiwe na wasiwasi. Nimetoa maelezo lakini nirejee tena. Waheshimiwa wabunge wanavyoalika hapa ni kwa sababu wanawaheshimu sana ninyi wote, lakini tunajaribu kupunguza muda wa kuwatangaza ninyi ili kwanza mnakuja wengi na wabunge humu ndani tuko wengi, kwa hiyo wote wanaleta wageni hapa, na tunataka tutumie muda mrefu zaidi kwenye hoja ambazo mmewatuma wabunge wenu kuja kuwawakilisha hapa ndani. Kwa hivyo nia ni njema, lakini kipekee kabisa kwa sababu yupo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Bagamoyo na Chalinze. Karibu sana sana sana. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, kwa hivyo amewaongoza ujumbe wote wa kutoka huko, lakini pia ndugu zangu kutoka Ilemela naamini hili pia wamelielewa na wanatamani sana wamsikilize Mheshimiwa Waziri hapa Akisoma hotuba kwa umahiri mkubwa sana. Waheshimiwa wabunge, kipekee nimtambulishe mke wa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Arafa Mohamed Kikwete. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema, kwa sababu ili mtu azungumze humu ndani lazima awe ameitwa. Sasa ukisema hoye unataka na wenzio waitikie hoye, jambo ambalo mtakuwa mnazikosea kanuni, kwa sababu nitakuwa sijawaita kwamba wakujibu. Kwa hiyo hilo nalo Mheshimiwa Agnes. Mheshimiwa Agnes. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na ratiba yetu. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Waheshimiwa wabunge, nimuite sasa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula, ili aje awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kusema hotuba yangu, naomba hotuba yote ichukuliwe kwenye Hansard sababu ni ndefu, yawezekana nisiaguse yote. Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo asubuhi ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii iliyochambua bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi fungu namba 48 na Tume ya Taifa ya Mpango wa Matumizi ya Ardhi fungu namba 3, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti wa wizara fungu namba 43 na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3 kwa mwaka wa fedha 21/22. Aidha, naomba bunge lako tukufu lijadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi kwa fungu namba 48 na Tume ya Taifa ya Mipango fungu namba 3 kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo, napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kushiriki bunge la saba kwenye bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, kwa heshima na taadhima, naomba kutumia fursa hii kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa, kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ninaahidi kuwa nitatekeleza majukumu yangu kwa juhudi, maarifa, uaminifu na weledi mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri na Mbunge wa Ruangwa, kwa uongozi wao mahiri. Aidha, nawashukuru kwa miongozo, maelekezo, ushirikiano wao wanaoniwezesha kutekeleza majukumu ya kuongoza sekta hii vyema. Mheshimiwa Spika, nakupongeza wewe binafsi kwa kuchaguliwa kuwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa kuchaguliwa kuwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushindi mkubwa na wa kishindo mlioupata umetokana na uzoefu mkubwa mlionao katika kusimamia shughuli za Bunge, hivyo kukidhi matarajio ya wabunge waliowachagua. Hongereni sana. Vile vile nachukua fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile kwa kuchaguliwa kuendelea kuwa wenyeviti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaombea yao. Mheshimiwa Spika, natoa pole pia kwako Na waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge lako tukufu, kwa kuondokewa na wapendwa wetu Mheshimiwa Elias Kwandikwa aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa na mbunge wa jimbo la Ushetu, Mheshimiwa William Tate Olenasha aliyekuwa naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji na mbunge wa Ngorongoro, Mheshimiwa Hatibu Saidi Haji aliyekuwa mbunge wa Konde Zanzibar na Mheshimiwa Irene Alex Ndamikama aliyekuwa mbunge wa viti maalum. Aidha, napenda kutumia fursa hii kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu kwa kuondokewa na wapendwa wao. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, nampongeza pia Mheshimiwa Ali Juma Makoa kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge la Kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Shabani Omari Shekilingi kuwa makamu mwenyekiti, wabunge wote wa kamati ya kudumu ya Bunge, kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Tunaahidi kuwapa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yenu na usimamizi katika sekta hii kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Alan Kijazi kuwa katibu mkuu na Bwana Nicholas Mkapa kwa kuteuliwa kuendelea kuwa naibu katibu mkuu. Vile vile nawapongeza mawaziri wote, manaibu waziri na viongozi wengine walioteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali za serikali katika awamu ya sita. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Emmanuel Shangai mbunge kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa Ngorongoro, Emmanuel Peter Cherehani kuwa mbunge wa Ushetu, Mohamed Said Issa kuwa mbunge wa Konde na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kwa kuteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawatakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yenu na naahidi kuwapa ushirikiano hususan kwa masuala yanayohusu sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira na juhudi zake za kuendeleza sekta ya ardhi nchini. Katika kipindi chake cha mwaka mmoja toka ameingia madarakani, ameiwezesha sekta ya ardhi kupata shilingi bilioni 345 kutoka Benki ya Dunia na shilingi bilioni 68.4 fedha za ndani kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi, kuimarisha utunzaji wa taarifa za ardhi, kuandaa taarifa na ramani za kidijitali kwa ajili ya mfumo wa anwani za makazi na kuboresha miundombinu ya upimaji na ramani. Tunasema asante sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, aidha nawapongeza kwa dhati Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hotuba yake ya bajeti ambayo imetoa utekelezaji wa malengo ya serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 na mwelekeo wa shughuli za serikali kwa mwaka 2022/23, na wizara inaahidi kutekeleza maelekezo yote aliyoyatoa hususan yanayohusu Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Spika, natoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati ya Bunge ya Kudumu ya Ardhi, Maliasili na Utalii kwa ushirikiano na ushauri ambao umetuwezesha kuboresha utekelezaji wa majukumu ya wizara. Aidha, uchambuzi wao makini na ushauri waliotoa wakati tukipitia taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa wizara kwa mwaka wa fedha 2021/22 pamoja na makadirio na matumizi ya wizara ya fungu namba 48 na Tume ya Taifa Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3 kwa mwaka wa fedha 2022/23. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba wizara yangu itaendelea kuzingatia maoni, ushauri na maelekezo ya kamati ili kuboresha utendaji na hivyo kuongeza ufanisi na tija katika utoaji wa huduma katika sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Ilemela kwa kuendelea kuniamini na kuwa mwakilishi wao. Ninaishukuru familia yangu, viongozi wa dini kwa sala na dua zao ambazo wamekuwa zikinipa nguvu ya kutenda kazi zangu nikiwa na hofu ya Mungu. Pamoja na shukrani hizo, kipekee namshukuru mtangulizi wangu Mheshimiwa William Lukuvi kwa kuwa mwalimu mwema, amechangia kwa kiasi kikubwa katika kazi yangu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, naomba sasa nieleze kwa ufupi utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka 2021/22 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2021/22/23.
Utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2021/22 na malengo ya mwaka 2022/23 yanapatikana kuanzia aya ya 13 mpaka ya 16 kwenye kitabu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 wizara iliidhinishiwa jumla ya bilioni 97.5. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 33.9 kwa ajili ya matumizi mengineyo, shilingi bilioni 34.0 kwa ajili ya mshahara ya wizara na shilingi bilioni 29.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Katika fedha za miradi ya maendeleo, bilioni 18.3 ni fedha za ndani na bilioni 11.3 ni fedha za nje. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2021/22 wizara iliongezewa bajeti ya shilingi bilioni 18.5 ambapo shilingi bilioni 1 ilikuwa kwa ajili ya kulipa madeni ya watumishi na watoa huduma na shilingi bilioni 17.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ongezeko hilo lilifanya bajeti ya wizara kufikia bilioni 116.1. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa pesa hiyo na kulipa madeni. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia tarehe 15 mwezi huu wa 5 mwaka 2022 wizara ilipokea jumla ya bilioni 71.6 kati ya bajeti ya bilioni 116.1 sawa na asilimia 62 na bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha zilizopokelewa shilingi 27.6 bilioni ni kwa ajili ya matumizi mengineyo ya wizara na taasisi sawa na asilimia 77 ya bajeti. Shilingi bilioni 30 ni mishahara ya wizara na taasisi sawa na asilimia 91 ya bajeti na shilingi bilioni 14 ambayo pia ni bilioni 54 fedha za ndani kupitia akaunti ya amana ikiwa ni nyongeza ya bajeti katika fungu 48. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kuwezesha zoezi la kupanga, kupima na kumilikisha ardhi na shilingi bilioni 4.8 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya wizara katika mji wa serikali. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 wizara ilipanga kukusanya bilioni 221 kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato yanayotokana na sekta ya ardhi. Hadi kufikia Mei 15, 2022, wizara imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 115 sawa na asilimia 52 ya lengo. Miongoni mwa sababu za kutofikia malengo ni uwepo wa taasisi na mashirika ya umma yapatayo 114 kuwa na malimbikizo makubwa ya kodi sasa ambayo inafikia shilingi bilioni 78 na ni sawa na asilimia 35 ya bajeti yote. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa mashirika haya waweze kutimiza wajibu wao na kuwezesha serikali kuweza kufanya kazi yake. Aidha, wananchi wenye vipande vya ardhi waliopewa ankara kutolipa gharama za umilikishaji na wadaiwa kodi wa pango la ardhi kutolipa kwa wakati. Wizara inaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kulipa kodi ya pango la ardhi kwa wakati. Kumekuwepo na makubaliano ya taasisi na serikali ya kulipa kwa awamu madeni husika, kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wadaiwa sugu na kuweka mifumo rafiki ya kielektroniki kwa ukadiriaji na ulipaji ili kuongeza ufanisi. Utekelezaji wa mikakati hii unalenga kuongeza kasi ya makusanyo ili kufikia lengo. Mheshimiwa Spika, mwelekeo wa sekta ya ardhi unapatikana katika aya ya 18 mpaka ya 41 ya kitabu cha bajeti. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022/23 wizara imeweka lengo la kukusanya bilioni 250.1. Lengo hili litafikiwa kwa kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kuhuisha na kutunza kumbukumbu za wamiliki wa ardhi katika mfumo wa kielektroniki ili kurahisisha utumaji wa ankara. Nyingine ni kuimarisha miundombinu ya TEHAMA, kuziwezesha mamlaka za serikali za mitaa kukusanya maduhuli, kutoa elimu kwa mlipa kodi, kuandaa na kuhuisha viwango vya ukadiriaji wa kodi, kuhamasisha halmashauri na sekta binafsi kupima maeneo mapya ili kuongeza wigo wa makusanyo. Vilevile, wizara imeboresha utoaji wa ankara za malipo ya kodi ya pango la ardhi kwa wateja, ambapo mteja anaweza kukadiria kodi ya ardhi kupitia tovuti ya wizara www.landrent.lands.go.tz na kulipa kwa awamu.
Nichukue fursa hii kuwakumbusha wamiliki wote wa ardhi kulipa kodi ya pango la ardhi ili kuepuka kuchukuliwa hatua za kisheria. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 wizara iliahidi kuendelea kuimarisha ofisi za ardhi za mikoa. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu ya kuwa hadi kufikia Mei 15, 2022 ofisi za ardhi za mikoa ambapo mikoa yote 26 zimeimarishwa na zina wataalamu wa kada zote, yani mipango miji, upimaji ramani, uthamini, utawala wa ardhi na usajili. Aidha, wizara imezipatia ofisi zote za mikoa vitendea kazi muhimu na kutoa mafunzo kwa watumishi pamoja na rasilimali fedha na kuweka mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara kupitia mradi wa uboreshaji wa milki za ardhi imepanga kujenga ofisi za ardhi katika mikoa 25 ambazo hazina ofisi zitakazokidhi utoaji wa huduma kwa mfumo unganishi na kuhifadhi taarifa za ardhi. Aidha, huduma zote za sekta zitakuwa zikitolewa katika majengo hayo ikiwemo huduma ya mabaraza ya ardhi ya nyumba na nyumba. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara imepanga kutoa vyeti vya ardhi vya kijiji 100, hati miliki za kimila 520,000, hati miliki 500,000 na hati za sehemu ya jengo 1,000. Vile vile wizara imepanga kusajili miamala ya hati miliki na nyaraka za kisheria 100,000. Ili kuhakikisha kuwa malengo haya yanafanikiwa, wizara itatekeleza mradi wa uboreshaji milki za ardhi na itaongeza kasi ya utekelezaji wa programu ya kupanga, kupima na kumilikisha, kuboresha miundombinu ya upimaji na kuongeza kasi ya uandaji wa matumizi ya ardhi, kushirikisha wadau mbalimbali katika sekta, mathalani UN Women, LAT NGO, Ofisi ya Rais kupitia Mkurabita na kuzihimiza halmashauri kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya uendelezaji wa sekta ya ardhi. Nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge ambao ni wajumbe wa mabaraza ya madiwani kuhakikisha kuwa halmashauri zetu zinatenga fedha katika bajeti zao kwa ajili ya kutekeleza shughuli za sekta ya ardhi kwa mujibu ya matakwa ya sheria namba 8 ya mipango miji ya mwaka 2007 kama mamlaka za upangaji. Takwa hili la kisheria mamlaka nyingi za halmashauri zetu zimekuwa hazitekelezi. Rai yangu ni kwetu kama wabunge kuendelea kuwakumbusha tunapokuwa hasa katika vikao vyetu vya baraza la madiwani. Mheshimiwa Spika, utatuzi wa migogoro ya ardhi kiutawala 122 wizara ilipanga kutatua migogoro 1000 ya kiutawala. Hadi kufikia Mei 15 migogoro 1635 imetatuliwa kati ya 1898 iliyopokelewa. Wizara inaendelea na utaratibu wa kutatua na kudhibiti migogoro ya ardhi kwa kutumia njia mbalimbali na kuhusisha wizara za kisekta na wadau wa sekta ya ardhi. Njia hizo ni pamoja na kutoa elimu kwa umma kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kuongeza kasi ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi, kubadilisha nyaraka za upangaji, upimaji na uimarishaji ardhi katika na kutoka analogia kwenda dijitali kama mpango wa muda mrefu katika kupunguza migogoro. Mheshimiwa Spika, mpango huu wa kuingia katika kidijitali na kutoka kwenye analogia itatuondolea pia changamoto ambayo imekuwepo kubwa ya kuwa na double allocation, lakini pia kutokuwa na nyaraka sahihi kwa watu au kutokuwa na kumbukumbu sahihi. Tuna imani tukimaliza hili tatizo hilo itakuwa limepatiwa ufumbuzi. Aidha, madawati ya kushughulikia malalamiko katika ofisi za mikoa. Tumeanzisha pia rejista za migogoro ya ardhi kwa kila ofisi ya ardhi ya mkoa na halmashauri. Rejista hizi zinaonyesha aina na hali ya mgogoro pamoja na namna inavyoshughulikiwa. Mheshimiwa Spika, kuwepo kiongozi mgeni basi mgogoro unaibuka kama haujawahi vile kutatuliwa. Kwa hiyo rejista hizi zitaturahisisha kuweka kumbukumbu ili kusiwepo na kujirudia rudia kwa hoja ambazo zinakuwa zishapatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Spika, migogoro ya matumizi ya ardhi katika vijiji 975. Napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuelekeza na kuridhia vijiji 920 kati ya vijiji 975 kurasimishwa. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni jambo ambalo mheshimiwa amelifanya kwa imani kubwa ya kwamba kuondoa migogoro katika watu ambao wamekuwepo katika maeneo hayo kwa muda mrefu. Kamati ya mawaziri 8 wa kisekta inashiriki katika zoezi la kuelekeza uongozi wa mikoa kutekeleza zoezi hili ambalo ni maagizo ya Baraza la Mawaziri kwa njia shirikishi na kuendelea kufanya tathmini katika vijiji 55 vilivyobaki ili kumaliza migogoro. Viongozi mbalimbali katika ngazi ya mkoa, wilaya na taasisi wamekuwa wakishirikishwa pamoja na viongozi wa chama tawala kwa ngazi ya mkoa na wilaya pamoja na ngazi ya kitaifa ambayo ndio ilikuwa ya kwanza kushirikishwa kabla ya kushuka mikoani. Hadi tarehe 15 Mei 2022, kamati ya mawaziri 8 wa sekta imekuwa na vikao katika mikoa 13: mkoa wa Pwani, Morogoro, Tanga, Manyara, Mara, Mbeya, Geita, Arusha, Tabora, Dodoma, Singida, Kilimanjaro na Kigoma. Aidha, kamati ya mawaziri itaendelea kutekeleza uamuzi wa serikali katika mikoa iliyobaki. Nawasihi sana wananchi wote kuwa na imani na serikali yao katika utekelezaji wa zoezi hili, na natoa tahadhari kwa wale ambao wamekuwa wakieneza taarifa zisizo sahihi na kusababisha taharuki kwa wananchi kuacha tabia hiyo mara moja. Serikali haitasita kuchukua hatua kwa wale wanaokwenda kudanganya wananchi na kuleta taharuki kwa maamuzi ambayo yamefikiwa na baraza na ambayo yanakwenda kutatua tatizo la migogoro katika maeneo husika. Mheshimiwa Spika, uthamini na fidia. Katika mwaka wa fedha 2021/22, wizara iliahidi kuendelea kushughulikia malalamiko 100 ya uthamini wa fidia, kufanya uhakiki wa uthamini wa fidia katika maeneo 20, kuendelea kufanya utafiti na kuandaa viwango vya thamani ya ardhi katika mikoa 26 nchini. Hadi tarehe 15 Mei, jumla ya malalamiko 51 ya uthamini wa fidia yamepokelewa na kushughulikiwa. Lakini pia uthamini wa maeneo 15 wa miradi mbalimbali umefanyiwa uhakiki ili kutatua migogoro ya fidia. Mheshimiwa Spika, wizara imekuwa ikipokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi yanayohusiana na ucheleweshaji wa kulipwa pungufu au kutolipwa fidia. Nasisitiza taasisi za serikali na makampuni binafsi kulipa fidia kwa wakati ili kuepuka ulipaji wa riba na malalamiko yanayotokana na ucheleweshaji wa ulipaji fidia. Kamwe serikali haitaruhusu utwaaji wa ardhi bila kulipa fidia. Kwa maana hiyo, taasisi yoyote inayotaka kutoa ardhi iwe na uhakika imetenga fungu kwa ajili ya kulipa fidia, na wanapotoa wanalipa fidia hiyo mara moja. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ardhi kwa mwaka 2021/22 upande wa mabaraza ya ardhi na nyumba iliahidi kuongeza idadi ya mabaraza yanayotoa huduma ambapo hadi kufikia tarehe 15 mabaraza 20 mapya yameanza kutoa huduma na hivyo kuwa na jumla ya mabaraza 80 yanayotoa huduma kati ya mabaraza 139 yaliyoanzishwa. Katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara inatarajia kuwezesha mabaraza mapya 59 kuanza kutoa huduma na hivyo kuwa na mabaraza yanayotoa huduma katika wilaya zote nchini. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa ifikapo Juni 2022 wizara itakamilisha ujenzi wa mfumo wa kusimika mashauri katika Baraza la Ardhi na Nyumba ya Wilaya, Integrated Land Case Management System, ambao utaanza kutumika katika mwaka wa fedha 2020 katika mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya katika kutunza kumbukumbu za mashauri, kufungua mashauri mapya, kufuatilia utendaji kazi wa watumishi wa mabaraza na upatikanaji wa nakala za hukumu kwa wakati kwa njia ya mtandao. Na hii itaondoa pia usumbufu wa wananchi pengine kulazimika kwenda kwenye baraza, bado anaweza akafaili kesi yake akiwa nyumbani na akafuatilia akiwa nyumbani. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto ya wazee wa mabaraza wanapomaliza muda wao huchukua muda mrefu sana kupatikana wengine. Nitoe rai kwenye mamlaka za mikoa na wilaya kuanza mchakato wa kupata wazee wa mabaraza wapya miezi 6 kabla ya waliopo kumaliza muda wao ili kuepuka usumbufu kwa wateja kwa kuahirisha mashauri yao mara kwa mara na kwa kukosa wazee kwa kisingizio cha muda wao wa kuhudumu kuwa umekwisha. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 wizara pia iliahidi kufanya marekebisho ya sheria za Mahakama ya Utatuzi wa Migogoro ya Ardhi namba 2 ya mwaka 2002 yanayoendelea kubadili mfumo wa ajira za wenyeviti wa mabaraza na kufanya mabaraza ya kata kufanya usuluhishi wa migogoro ya ardhi badala ya kutoa hukumu. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali imefanya marekebisho katika sheria hiyo na kurekebisha mfumo wa ajira kwa wenyeviti wa mabaraza kutoka ajira ya mkataba wa miaka 3 na kuwa na ajira za kudumu. Mfumo wa ajira ya kudumu kwa wenyeviti wa mabaraza utawezesha wizara kupata wenyeviti kutoka miongoni mwa wanasheria wenye sifa waliopo katika utumishi wa umma na kuwezesha usimamizi wa maadili ya wenyeviti wa mabaraza kwa kutumia sheria na kanuni za utumishi wa umma. Aidha, kupitia marekebisho ya mabaraza ya kata yameondolewa mamlaka ya kufanya maamuzi na yamebaki na mamlaka ya usuluhishi pekee katika ushauri yanayohusu migogoro ya ardhi. Wote tunatambua mabaraza ya kata yamekuwa ni chanzo pia cha kuendeleza migogoro ya ardhi kwa kufanya kazi za kuhukumu badala ya kuwa washauri. Hatua inayofuata ni kuandaa kanuni zitakazobainisha utaratibu wa usuluhishi katika mabaraza hayo ya kata. Mheshimiwa Spika, sekta ya TEHAMA inapatikana aya ya 42 mpaka 49. TEHAMA ni nyenzo muhimu katika kuboresha huduma katika sekta ya ardhi. Katika kufanikisha azma ya matumizi ya TEHAMA, mfumo unganishi wa kuhifadhi kumbukumbu za ardhi, Integrated Land Management Information System au ILMIS kwa kifupi, umeendelea kuboreshwa na kusambazwa kwa kutumia wataalamu wa ndani. Mheshimiwa Spika, vile vile mfumo huu umeboreshwa kwa kuongeza moduli mbalimbali ikiwemo moduli ya kiganjani ILMIS Mobile App ambayo imewezesha uchukuaji wa taarifa za upimaji moja kwa moja kuingiza katika mfumo. Hatua hii imerahisisha ukusanyaji na uchakataji wa taarifa za utambuzi wa vipande vya ardhi kwa ajili ya utoaji wa leseni za makazi na hati miliki za kimila. Hadi kufikia tarehe 15 Mei, jumla ya leseni 18,063 na hati za hakimiliki za kimila 6861 zimetolewa kupitia mfumo katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Mbeya, Rukwa na Singida. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 wizara iliahidi kuanza kutumia mfumo wa ILMIS kwa kutoa hati za kielektroniki katika mkoa wa Dodoma na kuendelea kujenga na kusimika miundombinu wezeshi ya TEHAMA kwa awamu katika ofisi ya ardhi za ardhi katika mikoa yote nchini. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia Mei 15 mwaka 2022 hati miliki za kielektroniki 6138 zimetolewa kupitia mfumo wa ILMIS katika jiji la Dodoma na ujenzi wa miamala ya upili unaendelea. Aidha, wizara imeanza kujenga mtandao Kiambo, yani Local Area Network, katika ofisi za ardhi za mkoa Iringa, Lindi, Mwanza na Mbeya, ambapo ukamilishaji utakamilika ifikapo Juni 2022. Mitandao hiyo itakapokamilika itaunganishwa na kituo cha taifa cha ardhi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 wizara itaendelea kujenga miundombinu wezeshi ya TEHAMA kwa awamu katika ofisi za ardhi za mikoa na halmashauri nchini. Vile vile ukarabati wa mtandao Kiambo katika ofisi za halmashauri 47 zikiwemo makao makuu ya mikoa ya Iringa, Lindi, Mwanza na Mbeya utafanyika. Mheshimiwa Spika, ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa kutumia mifumo ya TEHAMA, wizara imeendelea kuchambua, kufanya nakisi za michoro, yani scanning, na kuhifadhi ramani za kumbukumbu za ardhi katika ofisi za ardhi za mikoa na halmashauri mbalimbali nchini kwa awamu. Katika kutekeleza azima hiyo, jumla ya michoro ya mipango miji 25,744 yenye viwanja 713,474, ramani za upimaji 89,512 zenye viwanja 2,842,494, nyaraka za umiliki 2,388,705 na makadirio ya vipande vya ardhi milioni 1 katika maeneo hayo ambayo hayajapangwa na kupimwa mijini. Hadi kufikia 15 Mei, ubadilishaji wa michoro ya mipango miji umekamilika kwa kiasi cha 5,649 yenye viwanja 1,758,424 na Ramani za upimaji 31,500 zenye viwanja 598,000 katika halmashauri 38 imefanyika kwa kutoka analojia kwenda dijitali. Aidha, utambuzi wa vipande vya ardhi 52,648 katika halmashauri za jiji la Dodoma na manispaa ya Tabora, Shinyanga na Ilemela umekamilika. Mheshimiwa Spika, zoezi la ubadilishaji wa michoro ya mipango miji, ramani za upimaji na nyaraka za umiliki litakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi, wawekezaji wa ndani na nje na nchi, taifa na taifa kwa ujumla kama ifuatavyo: kuwezesha uandaaji wa anwani za makazi na sensa ya watu na makazi, kuwezesha wizara kuunganishwa na mifumo mingine ya serikali katika kubadilishana.